Kwa albamu yangu imeshafanikiwa kwenda na mafanikio kila siku yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo sioni haja ya kutokuwa support watu wengine. That's why unakuwa Tommy Flavour nimeenda naye. Jaifa atakuja Abby Chams na wasanii wengine kibao. Kwa hiyo albamu yangu mimi haiingiliani na mtu yoyote.
Sawa, nataka nifahamu, hujawahi kutaja price ya collaboration yako. Mtu mpaka apate collab na Marioo, hatujui price yake. Tunaona tu zinatiririka tukimwangalia kuna Woz na wengi ambao wanafanya nao collab ni wana ambao wako nao karibu. Nataka nijue collab watu wanazilipa ama wanafanya kwa sababu ni wana tu. Hujawahi kutaja price kwa hatujui, tunabaki katika njia panda. Na collab zimekuwa nyingi kwa upande wako Marioo, inakuwaje kuhusu bei? Na zinakuwa hits na unafaidika vipi?
Kweli, kweli, biashara hiyo ni biashara yetu kati ya mimi na mtu ambaye nafanya naye kazi, na sidhani kama ni sawa kwa upande wangu nikitangaza kwamba nafanya kwa kiasi fulani, nitakuwa naruhusu kila mtu mwenye huo uwezo wa kufikia hiyo hela kufanya kazi na mimi. Mimi sizingatii tu kuhusu price. Kuna vitu vingi ambavyo unazingatia kufanya na mtu kazi. Lakini kikubwa ni kutanua muziki wetu, na hit sio lazima nitoe tu mimi peke yangu. Kwa hiyo kuna wasanii wengine pia ambao inabidi nao watoe hit song na nini, unakuta sometimes nimetengeneza goma kama Vavayo niko nayo, nikasema hii ngoma mwanangu anaweza akafit. Unajua kuna ngoma nyingine siwezi kukaa nazo ndani kwa sababu zinaenda na trend, zinaisha.
Sawa, hujataja bei, nataka nijue how can you benefit na hizo.
Siwezi kutaja bei kwa sababu sio biashara ya wazi.
Unafaidika vipi kama hutaji bei?
Kuna digital platforms na nini, mimi niko na share na kwenye kila ngoma. Nashukuru sana, asante.